Hamisa Mobeto ni mwanamitindo na msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania ambaye hatua yake ya kukiri mahaba mazito kwa nyota wa soka la taifa la Ufaransa Kylian Mbappe imemuweka pabaya na kujikuta akishambuliwa ile mbaya. Ilikuwa mapema Jumatatu wiki hii ambapo Hamisa, ambaye ni mama wa watoto wawili, alidokeza kuwa anavutiwa na Mbappe na kudai kwamba anajifunza Kifaransa kwa ajili yake. Hamisa aliandika hivi: "Nakukufia, najifunza Kifaransa kwa ajili ya Mbappe." Hayo ndiyo maneno ambayo aliandika Hamisa Mobeto. Mwanamama huyo ambaye ni mzazi mwenza wa msanii Diamond Platnumz na Majizzo aliambatanisha ujumbe huo na picha yake nzuri inayoonyesha akiwa ameshika tumbo lake huku akionekana mwenye mawazo. Baadaye siku ya Jumanne, Hamisa aliposti meme akieleza kwamba yaliyomfika baada ya taarifa yake hiyo ya kukiri kumpenda Mbappe. Aliandika hivi na nukuu: "Mume wangu kipenzi, nywele zimefumuka, kesho nataka kwenda kusuka, naomba hela." Mwanadada mmoja aliandika mumewe kwenye mtandao wa WhatsApp katika meme ambayo Hamisa ameposti. "Kamwombe Mbappe," mumewe alimjibu. Katika maelezo ya meme hiyo, Hamisa aliweka wazi kuwa hali kama hiyo iliyompata mwanadada huyo imemkuta pia. Hamisa aliandika hivi: "Hali yangu kwa sasa yamenikuta." Hayo ndio maneno ambayo aliandika Hamisa Mobeto. Hamisa ni miongoni tu mwa wanamama wengi ambao wametekwa mioyo na mshambuliaji huyo wa Paris Saint-Germain, hasa baada ya mchezo wake mzuri katika fainali ya kombe la dunia ambaye ilifanyika siku ya Jumapili huko Lusail nchini Qatar. Mapema mwaka huu Hamisa alitangaza wazi kwamba amezama kabisa kwenye dimbwi la mahaba. Katika video aliyoposti mitandaoni, Hamisa alikiri mapenzi yake mazito kwa mpenzi wake mpya na kufichua kuwa yuko tayari kufunga ndoa naye. Na nukuu alichokiandika: "Hatimaye nimempata mtu, nimempata mwanaume ambaye nahisi ni yeye nataka. Nahisi kama kwamba huyu ndiye mtu ningependa kushiriki maisha yangu yote naye," alisema kwa kujivunia na msisimko mkubwa. Hamisa aligamba kwamba hatimaye amefanikiwa kumpata mwanaume anayezungumza lugha ya mapenzi sawa na yeye. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba kila kitu ni rahisi sana, kila kitu ni sawa, alisema Hamisa Mobeto. Aidha alisema kuwa anatamani sana kuvishwa pete na mpenzi wake mpya na kuchukua majukumu ya mke. Na nukuu alichokiandika: "Nataka kuolewa naye, nataka kuolewa na mtu wangu, nataka kumpikia, nimwandalie nguo ili aende kazini. Je, hii ni ndoto? Niamke? Ikiwa ni ndoto, mtu tafadhali anishtue niamke," alisema Hamisa. Ingawa hakumtambulisha mpenziwe, lakini Hamisa alisifia sana na kusema kuwa yeye ndiye mume kamili kwake. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U ya
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
N L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z O L.